105, Zaburi 105 mstari wa 19. Biblia inasema hata wakati wa kuwadia neno lake, hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Nilikuwa nasema ni vigumu kuthibitisha kwamba Mungu yupo na ni rahisi kutetereka unapokutana na maswali yanayokutaka uthibitishe kwamba Mungu yupo au mazingira yanayokutaka uthibitishe kwamba Mungu yupo. Kwa Biblia inaposema hata wakati wa kutimia wa kuwadia kwa neno la Mungu, ile ahadi ya Mungu ilimjaribu nani? Nani? Mstari wa 17. Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Yusufu aliuzwa wapi? Biblia inasema Mungu alimpeleka mtu mbele yao. Tunazungumza habari za wana wa Israeli walipokuwa utumwani katika nchi ya Misri. Wao katika utumwa ndani ya nchi ya Misri wakiwa na ahadi ya Mungu ya kurudi wapi? Ya kwenda kuimiliki nchi ya Kanaani ambayo Mungu alikuwa amemwahidi baba yao Ibrahimu kwamba nchi hii nitakupa wewe na uzao wako wote. Kwa hiyo wako katika utumwa. Usikilize. Wako ndani ya utumwa na ahadi ya nani? Wako utumwani na ahadi ya nani? Wana wa Israeli wako utumwani wakiwa na ahadi. Kwa hiyo unaweza ukawa na ahadi lakini ukawa mtumwa. Una ahadi ya Mungu ya kuwa mfalme lakini wewe bado ni mtumwa. Inawezekana usinielewe vizuri ninaposema hivi. Mfalme Daudi kabla hajawa mfalme alikuwa na ahadi ya Mungu akiwa bado mchunga kondoo. Amen. Alitiwa mafuta, alipakwa mafuta na Nabii Samueli, akarudi bado kuendelea kuchunga nini? Kondoo. Na hata alipotoka akamuua Goliati, alienda kuwa mtumishi wa Sauli. Kwa hiyo anakuwa ni mtumwa, mtumishi wa Sauli akiwa na ahadi ya Mungu ya kuwa nani? Mfalme. Ndio maana nimesema unaweza ukawa na ahadi ya Mungu lakini bado ukawa mtumwa. Amen, amen. Kwa hiyo mfano wa kwanza wa wana wa Israeli wakiwa wako utumwani Misri na ahadi ya Mungu ya kwenda kuimiliki nchi ya Kanaani.
Yusufu. Amen. Yusufu ana ahadi ya Mungu aliyompa kwa njia ya ndoto. Yusufu ana ahadi ya Mungu aliyompa kwa njia ya ndoto. Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37. Mwanzo.